وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، فهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kufika siku kama hii tena kwa darsa ya shekhe letu ambayo hayuko Golamu. Alhamdulillah, tulisema darsa yenyewe adawatu ash-shaytani lil-insan, uadui wa sheitani kwa mwanadamu, ndio tulikuwa tunaendelea kwa wiki zilizopita. Ingekuwa huyu shetani hayuko, mambo mengi yangetengea, lakini mtihani mkubwa ambao tuliwekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba kuna shetani yaenda mbio na promisi yake, atakuja mbele yetu, nyuma, kwa kulia, kwa kushoto, hapumziki mchana, hapumziki usiku, kutaka kutumalizia ama kutuharibia mambo yetu na nafsi yetu yenyewe. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Moja kwenye njia ya kujilinda na shetani ni kujua yuaingia kwa njia gani, yuakuingilia kwa njia gani kuharibia amali zako. Tulisema shetani lengo lake wewe usimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakaumtii na usimuasi. Ukifanya haya ya Mwenyezi Mungu utakuwa umemtii Mwenyezi Mungu na hukumuasi, utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Opposite yake, ukimaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umemtii shetani. Tutajilinda vipi na shetani ama njia zake? Kwenye njia zake shetani, mwanzo yeye huenda mbio ile amali usiifanye, afanye kila njia ile jambo la kheri usilifanye. Ikiwa kwenye njia hiyo hakufaulu, ya kuingilia kwa njia ya pili, taswifu al-amal, kuichelewesha. Yataka usisali, atafanya juu chini usisali. Sasa umefanya njia ya kwenda kusali, utasali, lakini atakwambia ngojea kidogo, bado kidogo, alama imelia salatul fajr, ongeza dakika 5 nyingine, taswif, saufa a'malu, saufa saufa, kidogo tu, bado kidogo, akutolee ule wakati. Sasa kwenye sala tulisema mambo mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia, waweza kusali ukaenda motoni kwa ajili ya nini? Wakati hukuchunga. Ukisali sala alfajiri saa 5 saa 6 utaingia kwenye ile grupu ambayo Mwenyezi Mungu alisema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Kwa nini? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, zile nyakati zilowekwa na Mwenyezi Mungu lazima uzichunge. Sasa yeye hukufanyia taswif, ngojea kidogo, umechoka kidogo, utafanya, hukujaribu kila njia. Ikishindikana sasa taswif, Ile tadabburi ya Qur'ani, khushu' kuharibia, kuingilia hapa na hapa, akuletee biashara zako, mambo yako yote unayosahau, ukitaka kuyakumbuka ingia kwenye sala. Mambo ya ajabu, mambo mengine ambayo ya muda mrefu. Ndio moja shekhe, kijana alikuja akamwambia, shekhe, mimi kila mambo ya kheri huweza kufanya, lakini haya macho yangu nimeshindwa nayo kuangalia angalia wanawake. Nafanya kazi kwenye reception mimi, lakini kila akipita macho yafuata, kila akipita dawa nifanye nini? Najua mimi Mwenyezi Mungu si radhi mimi kwamba nafanya hivi. Akamwambia, nikikupa dawa utatumia? Akamwambia, kweli nitatumia. Akamwambia, chukua kalamu na kitabu, kila ukimwangalia mwanamke hivyo jiandikie rakaa mbili. Kila ukimwangalia jiandikie kwamba mimi nitaswali rakaa mbili. Angalia, mwisho wa siku lazima uziswali, usilale kabla umezisali hizo rakaa. Akawa yajiandikia, mwisho wa siku zimefika rakaa 20. Rakaa 20 akawa amechoka kazini, akasimama kuziswali. Ahadi yake ya shekhe ni kwamba atafanya, akaziswali, akaziswali, kuchoka, mwisho wallahi kesho mimi sitafanya tena, mimi nitapunguza, shida gani hizi? Kesho akienda ile nafsi yake ikaanza kumshinda, akiendelea kujibanabana, macho chini mpaka rakaa 10, kuendelea hivyo mpaka rakaa 6. Shetani mwisho akasema, huyu imekuwa kila nikimletea haya mambo kumpambia mwanamke ni sala, na mimi sitaki aswali. Sasa imekuwa mwenyewe imefika wakati kila akiona tu shetani mwenyewe amsaidia apeleke macho chini, manake huyu ataswali sasa, na shetani si radhi yake wewe umsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taswifu al-amal ikishindikana, ta'jilul amal, ufanye uipeleke mbio ile sala mara moja, inuka, amka mara moja, haraka haraka, uimalize haraka. Akishindwa kwenye njia hiyo, sasa shetani kuingilia kwenye njia ya ria, kuionyesha kwenye amali yako, amali yako kuionyesha. Manake arriyau shirkul asghar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ria ni shirki ndogo, ni kwenye kabair, kwenye madhambi makubwa makubwa. Sasa hii ni kwenye njia ambayo shetani yuatuingilia kutuharibia amali zetu. Sasa leo ndio darasa ya leo, insha Allah tutaangalia ria, sababu gani zasababisha mtu afanye ria. Na alhamdulillah Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumetumilizwa kutuonyesha njia gani tutajikinga na mambo kama haya. Ria nini? Nini yasababisha mtu afanye ria? Tutajilinda vipi na ria? Hiyo insha Allah ndio itakuwa makumbusho yetu biidhnillahi alkarim. Ria ni kufanya jambo zuri, an ta'mala amalan salihan wala turidu bihi wajha Allah, kufanya jambo zuri, watoa sadaka, walisha maskini, wasomesha Qurani, watoa mawaidha, wafanya jambo ambalo lenyewe dhahiran likiangaliwa ni la kupeleka peponi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalia nyoyo zetu, innamal a'malu binniyat wala yuridu bihi husul al-ajri wathawab. Huyu anayofanya mwenye ria lengo lake si kwamba apate ujra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala malipo, wa innama liyarahu nnas, ataka watu wamuone, watu wamuone. Fayadhunnuna bihi alkhaira wassalah, wamdhanie mazuri, wamdhanie ni mtu mema. Yeye ataka tu kufanya hayo, asali ama yasalisha ama yafanya, aipambe ile sauti ama atoa, afanye watu wamuone, kila kitu. Hatafuti radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatafuta wuddu nnas wa ihtiramu nnas, ataka asifiwe, aheshimiwe, apewe cheo, apewe mali kwa ajili ya lengo la dunia ama lengo la kuridhisha watu, si Kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo ria na ndiyo hatari. Amali zetu hufika hadi kwamba zote za poromoshwa, kwamba wewe amali umezifanya zile amali wazapeleka mwenyewe peponi, lakini wewe zitakuwa ni sababu ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali pengi amesema malipo ya watu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah ni kalimatun khafifatun. Taqwa Allah ni neno khafifatun ala lisan, thaqilatun fil mizan. Patikana ucha Mungu ni kusema tu ucha Mungu, lakini ucha Mungu mwenyewe ukiangalia Sayyidina Ali aliueleza vipi taqwa Allahi? Khawfun min aljalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haythuma kunt, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, utakapokuwa ujue basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe. Utakapokuwa unazofili kama hivyo kwamba muraqabatullah, Mwenyezi Mungu yaniona mimi nachokifanya, kuna malaika Mwenyezi Mungu anaandika mwenyewe, Allah yashuhudia. Walamalu bitanzil, kutumia Qur'ani, kwamba Qur'ani ndiyo mwongozo wako kwenye maisha yako. Waridha bilqalil, kuridhika na kile kidogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakachokupa. Kidogo ambacho kina baraka ni bora kuliko kingi kenye madhara mashida. Utaona mara nyingine Mwenyezi Mungu amekupa umaskini, ni neema, ni rahma kwako wewe. Waweza kuwa kwamba wewe ukapawa mali ukakufuru kabisa kama kina Karun na wengine. Mwenyezi Mungu amekupa mali, mara nyingine amekupenda, kukuangalia pia ni mtihani wako, si kwamba wewe mali ukipawa yatakana shukuru, mtihani ukipawa wewe maskini yatakikana sabri, usubiri, ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Walistidadu liyaumi rahil, Sayyidina Ali kuieleza taqwa alisema ni kwamba wewe saa zote wajiandaa siku ya kuondoka hapa duniani. Man ahabba shay'an akthara dhikrahu, mwenye kupenda jambo huwa yuwafaa alitaje kwa wingi. Ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi alama yake kwamba wampenda ni kumfuata na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Ukimpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtaja kwa wingi. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akthiru dhikra hadhimi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka yenye kukata matamanio na raha na starehe ambao ni mauti. Huwa hatupendi kukumbushwa, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru, fanyeni kwa wingi kukumbuka mauti. Sasa ayuha alahbabu fillah, taqwa Allah ni neno very simple, lakini ukiangalia walofaulu kwenye Qur'ani, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Yote haya yapatikana na taqwa Allah. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu ametoa ishara akasema, attaqwa hahuna, taqwa yapatikana ndani ya moyo. Attaqwa hahuna, moyo wetu. Ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiria kusema ala inna fil jasadi mudgha, kuna kipande cha nyama, idha saluhat saluha aljasadu kullu, kikitengea mwili mzima huwa umetengea, na kikaharibika, alisema sallallahu alaihi wasallam, mwili mzima uharibika. Ndio wanazuoni wanatuambia falqalbu amirul jawarih, ndio amir mwenye Leader ambayo wapeleka mwili mzima ni moyo. Ukitengea na wewe pia umetengea kabisa, ukiharibika na wewe pia umeharibika. Na moyo ni mahali ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, haangalii sura zenu. Kwenye hadithi nyingine, kwenye nini nyingine sema wala ila amwalikum, wala mali yenu, wala sura zenu, wala nguvu zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, kwenye nyoyo zenu. Moyo wako ndio mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia, na alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Moyo ambao umetengea, moyo msafi ambao hakujaa chuki, hikdi, hasadi, riya na machafu mengine, maradhi ya moyo ambayo yapatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo ndipo mahali yoangalia, lazima uhakikishe kwamba kumesafika. Moja kwenye jambo ambalo lachafua moyo ama maradhi makubwa ya moyo ni riya, kuonyesha ile amali yako. Kisa tulokitoa wakati uliopita ni kwamba bwana mmoja alikuja msikitini yuasali. Tulisema ukifanya jambo kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo kama hilo huwa halina riya. Lakini ikiwa lengo toka mwanzo wewe nia yako ni kuonyesha onyesha ile amali yako, hapo ndipo riya kupatikana. Sasa kama huyu aliingia kwenye sala, yasali sunna, akasali tena, akaendelea kusali, kuna watu walikaa karibu yake akasema, Masha Allah, huyu kila tukimwona yasali sunna kwa wingi sana, yuko kwenye sala. Akafungua sala akamwambia, si tu swala za sunna na saumu za sunna siziwachi mimi, saumu za sunna pia siziwachi. Subhanallah. Sasa yeye yatafuta nini? Asifiwe ama awa impress watu kama hao, wamuone yeye kwamba fayadhunnuna bihi alkhaira wassalah, wamuone yeye ni mtu mema. Sasa ayuha alahbabu fillah, nyoyo zina maradhi. Kuna maradhi ya moyo sampuli mbili. Kuna mengine daktari akiangalia huyaona, ukitiwa kwenye x-ray, ECG ama mambo mengine hizi CT scan, yale maradhi huonekana kama kuna blockage, kama kuna nini, moyo umekuwa mkubwa, waenda polepole, wafanya nini, waonekana. Lakini kuna maradhi mengine daktari atakafanya vipi, haoni. Na maradhi kama haya ya riya ni maradhi ambayo hata daktari haoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Yuwajua kila kitu. Wewe jambo hata hukulifanya, umetuliwaza kwamba mimi nitafanya kitu fulani fulani, Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari hukulizungumza, hukumwambia yoyote, wewe umeliwaza tu kwamba mimi nitafanya kitu fulani fulani, ama watoa zile pesa. Hapa kuna watu na mimi ingalani nionekane na mimi natoa na mimi no. Sasa maradhi kama hayo huharibu moyo, na moyo ni mahali pa kuangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Luqmanul Hakim alikuwa ni mtu maskini, alikuwa kwa sayyid wake, ni mja, alikuwa maskini mwenyewe, abdun maskinun. Alikuwa kwa sayyid wake, akampa pesa, akamwambia nenda kanunue mbuzi umchinje, nitolee vipande viwili vizuri sana niletee. Chagua kipande chochote cha mbuzi kizuri, vipande viwili niletee. Akaenda kumchinja, akatoa ulimi na moyo akamletea. Kabe hizi ndizo nzuri zaidi kushinda zote. We kama wewe sasa ukiletewa mtu amekuchinjia mbuzi akuletee ulimi, na kuna vipaja, kuna vinini, steki na nyingine nini, sasa ukuletee ulimi, Yeye alimletea ulimi na moyo, akamwacha, akamwambia vizuri zote ni hizi. Akamwambia naam, nimeangalia mwili mzima wa mbuzi sijaona kizuri zaidi kama hizi mbili. Akamwacha, akaenda siku nyingine baada muda mrefu, akampa pesa tena, akamwambia ninunulie tena mbuzi mchinje. Akamchinja, akamwambia nitafutie vipande viwili ambazo ni vibaya zaidi. Siku zile alikwambia vizuri zaidi, zile vibaya zaidi nichagulie niletee. Akaenda akatoa ulimi na moyo. Akamwambia kuna nini tena? Siku zile kizuri zaidi ama vizuri zaidi ilikuwa ni ulimi na moyo, na leo tena umeleta ulimi na moyo. Akamwambia hizi viwili, idha saluha salaha aljasadu kullu, mwili mzima ulimi ukawa umetengea na moyo, basi mwili mzima utengea. Na hizi viwili zikiharibika, mwili mzima huharibika. Kwa ajili ya ulimi kama huyu, wangapi wanaenda level, the highest level of Jannah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Kisa tulokitoa kwa wale vipenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama alimtuma mwanawe kumwambia, nenda kaniitie shekhe, mwambie kwamba mimi ni mgonjwa. Karibu tuko Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, mwambie shekhe aje aniangalie mimi mgonjwa, taka kusaidiwa. Shekhe akaja. Hichi kisa kimetokea hivi karibu, hata si miaka mengi, hata hakupita miaka 10. Shekhe kuja nyumbani akamwambia, akamwona mtu mzima, akamwambia mamangu, una nini? Akamwambia, mimi leo na siku 3 sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani nilifanya nini? Nataka unisaidie. Shekhe mwenyewe akashtuka, akamwambia, kwani wewe wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku? Akamwambia, wallahi hakupiti hata siku moja kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anitembelei. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atupe taufiki tuweze kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuondoka duniani, na huko akhera tukushane na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, mgonjwa mkubwa ni mimi shekhe, si wewe. Nataka siri unipe, waweza vipi ama umekirimiwa vipi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akutembelea kila siku? Akamwambia, mimi ulimi wangu nikimaliza tu kuzungumza mambo yangu ya dunia ambao nauzungumzia kwa uchache sana, huendelea tu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sipumziki mimi. Sasa nikimaliza tu ni as-salawatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, namsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa mwenye kumtembelea mama kama huyu, na sisi pia insha Allah. Sasa ayuha alahbabu fillah, mwili una haya mawili. Ulimi, wanazuoni anasema moyo ni kama sufuria, ulimi ni kama kijiko. Yaliyoko hapa ndani, kama kuna nyama kwenye sufuria, wewe huwezi kutoa mchele. Wewe ukishapewa kijiko, kuna sufuria, kuna chakula ndani, utakitoa tu kile kiko ndani. Kama kuna mchele, ukitia kijiko haitoki nyama. Kama kuna nyama, ukitia kijiko haitoki fruit. Ile ile iliyoko ndani ndio hutoka. Ndio tunaambiwa tupambe moyo wetu kwa takwa Allah na ucha Mungu na la ilaha illa Allah. Tuwe kwenye kusema kwa wingi, tuwe watu wa la ilaha illa Allah, tuwapende watu wa la ilaha illa Allah, tuishi na la ilaha illa Allah, ndio tutaondoka duniani na la ilaha illa Allah. Waman kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ujue kwamba ulimi ni kijiko wa moyo. Utaangalia tu kuna nini ndani. Kiwa kuna la ilaha illa Allah, umejipamba na la ilaha illa Allah, basi wakati ukiwa umebanwa na sakaratul maut.
Ile la ilaha illa Allah itatoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye watu ambao mwisho wa umri wao ama mwisho wa neno lao ni kalima ya la ilaha illa Allah. Ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibada akasema ni moja kwenye lengo kwamba tumeletwa hapa duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Moja kwenye shuruti za ibada yako ama amali yako kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazuoni wasema itakana mambo mawili. Ya kwanza iwe khalisan liwajhi llah, ile amal iwe umeifanya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya kuridhisha watu itaregeshwa. Ya pili, ittiba'an li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, uweifanya ile amal vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Ukifanya utakavyo wewe magharibi, mashaallah, mimi napenda sala, Mwenyezi Mungu apenda mtu kusali magharibi, ni sali nne zitaregeshwa. Sajda, kwenye sajda ni unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa umeketi kusoma Qur'ani ama kufanya nini, si mahali pake, ni mahali pa dua. Sasa ayuha alahbabu fillah, utaona yule mwenye kufanya ria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataambia huna chochote. Kwenye hadithu al-Qudsi iliyopokewa na Sidna Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema ana aghna shurakai 'ani shirk, mimi nimetosheka, sina haja kabisa na watu ambao wananishiriki mimi na zile shirki zao. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, atakaye kufanya amali yoyote na akanishirikisha mimi na mtu mwingine, kwamba yuatafuta radhi za yule mtu mwingine ama kusifiwa na wale watu, basi nitamwachia yeye ile amal na shirki zake nitamwachia yeye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii ria, ayuha alahbabu fillah, tulisema utafanya amal ambayo dhahiran ni sababu ya kwenda peponi, lakini batinan Mwenyezi Mungu akiangalia moyo wako atasema, ataamrisha malaika huyu apelekwe motoni. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna awwala nnasi yuqda yawma alqiyamati alayhi, wale watu wa kwanza kabisa wa kuhukumiwa nani waenda motoni ni watu sampuli tatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni mtu rajulun istushhida fautiya bihi, ni mtu aliuawa, ni shahidi, alikwenda watu waenda kwenye vita, alikufa, ni shahidi. Sisi dhahiran tukimwangalia tunasema maskini ni shahidi. Ile amali ya kufa shahidi ni kwamba ya kupeleka peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia baada kwamba nimekupa taufiki ya kwenda mahali kama hapo, lengo lako ilikuwa ni nini? Ataambia ni kwamba kalima ya la ilaha illa Allah na dini na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuiangalia, kuitalii ama kuiona kuna nini kwenye moyo wetu, ataambia kadhab, umezungumza urongo, umezungumza urongo. Na atamwambia wewe ulikwenda, lengo ni kwamba watu waseme kwamba wewe ni shujaa. Walisema khalas, huna chochote, mchukueni mpelekeni motoni. Wa pili, sababu nini? Dhahirul amal ni mtu wa peponi huyo, alikufa shahidi. Lakini anapoangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema illa man ata Allah biqalbin salim, moyo huyo hakusalimika, kuna riya min alkabair, ni shirki. Alifanya hayo, alimshirikisha Mwenyezi Mungu na wengine kutaka kusifiwa na watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha apelekwe motoni. Nani aenda mbio zote hizo kukuharibia, kukufanyia wewe ufanye ria? Ni shetani, ni shetani. Lingine, mtu mwingine atakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa elimu Qur'ani, yafundisha, yafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nimekupa elimu, umeifanyia vipi? Ya Allah, nimetolea mawaidha, ya Allah, nimefundisha, nimefanya, nimefanya yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kwamba wewe kadhab, umezungumza urongo. Dhahir al-amal ni kwamba yeye amefanya mambo mema, khutba ni yeye, Qur'ani ni yeye, wafanya, yasomesha, wafanya, lakini Mwenyezi Mungu atamwambia umezungumza urongo. Wanadamu wanaweza kwamba wewe ukawachezea shere kwamba mimi ni hivi na hivi, wanadamu wakakuona wewe dhahiran kwamba wewe ni mzuri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiangalia kwenye moyo akamwona kwamba yeye lengo ni kutangulizwa mbele, lengo ni kusifiwa, lengo ni kwamba yeye awe famous, lengo ni mambo hayo kutafutia dunia. Ataambia wewe umezungumza urongo, mpelekeni motoni. Watatu ni mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampa mali, akayatumia yale mali kwa njia za kheri, kama ni kujenga msikiti, kama kuonya mayatima, kufanyia mambo ya kheri yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, nimekupa neema kama hii, umeitumia vipi? Nimeitumia kula kwenye kheri, watu wenye haja, msikiti, haya na yale yote nilikuwa nikisaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambia kadhaa, umezungumza urongo. Kwa nini? Atamwambia wewe lengo ilikuwa ni usifiwe kwamba wewe ni karimu, ni mwenye kupenda kutoa, ni mwenye kufanya, na yamesemwa na hapa huna chochote, na atapelekwa motoni, waliyadhu billah. Mtu mwenye riya, ayuha alahbabu fillah, promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumpeleka motoni. Alisema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun, wenye kufanya riya. Wailun wadun fi jahannam alladhina hum yuraun, kuonyesha kutafuta radhi za watu. Ayuha alahbabu fillah, dawa tutakuja kueleza kisa kilomtokea Sidna Ali na Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha. Wafunga, kufika wakati wa kufuturiwa, wakatembelewa na maskini. Akamwambia, mimi maskini, njaa imenishinda, nisaidie na mimi chakula. Akamlisha ile kidogo ambacho wanacho, wakampa kumlisha, wakala, wakafuturu na kidogo waliokuwa nacho, wakaendelea kufunga siku ya pili. Akaja tena yatima, mimi ni yatima, sina mtu, nisaidie na mimi chakula. Watoe tena kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya tatu aje mwingine ambaye sisi tumetekwa, sisi tumeshikwa kwenye vita na njaa, nisaidie na mimi, amlishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipatikana ikhlas, ndiyo dawa kubwa ya ria. Opposite yake ni kwamba wewe wafanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bora ya sadaka ni kulisha watu. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan, siku ya kwanza, wa yatiman, siku ya pili, wa asiran. Lengo nini? Innama nut'imukum liwajhi llah. Jambo lolote ukilifanya waambiwa angalia nia yako mwanzo, lengo nini? Kwenye amali ile ile katikati, angalia lengo bado ni lile lile, na mwisho angalia nia haikubadilika. Angalia nia yako, mimi kweli natoa hii sadaka ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni kutafuta za wanadamu, ndugu yangu, afadhali wacha, itakuwa ile sadaka mali yako ni sababu ya kwenda motoni. Angalia katikati ya amal, shetani kama amekuharibia katikati ya amal, muombe Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu akubadilishie. Allahumma ja'al a'mali khalisan liwajhik, nifanyie na mimi amali zangu ya Allah ziwe kwa ajili yako. Mwisho wa amal uiangalie, uipeleleze ile amal, kweli mimi nimefanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu? Na kama hukufanya, omba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Shetani alitaka kukuharibia mpaka mwisho wa amal.
Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, mwanzo na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala awe mwenye kukuhifadhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha alahbabu fillah, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardah. Angalia hatari ya riya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min almasih ad-dajjal, siwaambieni siwakhuburu nyinyi nalowahofia zaidi kushinda Masihu ad-Dajjal. Siwaambie kuna jambo nawahofia sana kushinda huyo Dajjal. Qulna bala ya Rasulullah, tuambie ya Rasulullah. Qala ashirku lkhafi, shirki iliyofichika ambayo mwenyewe akifanya jambo hata haoni kwamba yamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema an yaquma ar-rajulu yusalli, mtu amesimama yusali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fayuzayinu, akawa yaipamba ile sala, ile sauti yairefusha, yafanya kujua kwamba kuna tajiri fulani, kuna mtu fulani, mimi hapa akiniona atanipa kazi, mimi ana msikiti wake, leo nimepata hapa, yuko hapa, wacha na mimi nipatilize, ama mimi nitaitwa mahali fulani, ama mimi hivi na hivi, kwamba waipamba yafanya ni riaa kwa ajili ya mtu, si radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni sababu ya kwamba umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, shirk ama riya inakuwa ni moja kwenye sababu ya amali zako kuporomoshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya amali mingi za kukupeleka peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukienda hakuna malipo. Una maumivu gani kwamba wewe umekwenda mbio ukafanya qiyamu leili, umesimama, umenini kila kitu, mara umekwenda ukawa wajisifu mbele za watu, mimi usiku silali bana, mimi hufanya hivi bana, mimi mchana hivi bana. Na lengo si kwa wakumbusha, lengo ni wakusifu. Uende wewe umejichosha, mali umetoa, usingizi umepoteza na kila kitu, uende na kumbe hakuna malipo wala hakuna chansi. Rabbi irji'uni a'malu salihan fima tarak, kalla, hakuna tena fursa nirudi mimi nitengeze niliyoharibu. Kalla, huwezi. Ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, ya ayuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, usibatilishe sadaqatikum bilmanni wal adha, kama mtu anatoa kwa ajili ya kuonyesha watu, lakini mwisho hakuna malipo kabisa. Umetoa mali yako ikiwa lengo wewe ama nia yako ni kuridhisha watu, watu wakusifu. Ndugu yangu, shika pesa zako, si kwamba tu wewe utapata salama, hizo hizo pesa zitakuwa sababu ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaenda motoni, waliyadhu billah. Sababu za riya nini? Kwa nini watu wanafanya riya? Sababu ya kwanza ni aljahl, ujinga, kutojua wewe bihaqiqati riya, kwamba mimi nikifanya hii riya madhara gani yataniletea mbele, na hukujua ile thaman ya ikhlas, ile ikhlas malipo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Na kwenye sala, kila sala dua ulistiftah wakumbushwa nini? Qul inna salati, aya tulosomewa, wa nusuki, sala zangu ama sala yangu, wa nusuki, ibada yangu, wa mahyaya, uhai wangu, wa mamati lillahi rabbil alamin. Yote sala ninayosali, ibada ninayofanya, uhai wangu, kufa kwangu ni kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila sala twakumbushwa uwe mwenye ikhlas, wafanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema sababu kubwa ya mtu kufanya riya, ya kwanza kwamba wewe hujui ile adhabu ambayo inakungojea, ama hujui ile kima na thaman ya ile ikhlas, kufanya jambo japokuwa ni kidogo. Waweza kutoa pesa kidogo zenye ikhlas ziwe Malipo makubwa kuliko yule aliyotoa maelfu ambayo ni ya riya ya kuonyesha. Mwenyezi Mungu aende yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Umetoa pesa kidogo, lakini umetoa kwa ikhlas kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, uende kule umefanyia milima ya malipo na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili, at-tama'u fi ma aidi nnas, kwamba una tamaa kwa vitu ambazo watu wanayo. Mimi ninafanya, huyo akinipenda atanipa kazi, huyo akinipenda atanipa mali, huyo akinipenda atanifanyia na mimi, ataniita, atanialika, atafanya fima aidi nnas. Ni moja, ni ile tamaa ya mwanadamu, watafuta kwa mwenzako, wacha nijipambe, huyu mwenzangu akiridhika atanifanyia zaidi. Kumbe yeye mwenyewe pia muhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu, sababu kubwa ni mtu kupenda kusifiwa. Ladhatul hamdi wathana, ni mtu kwamba mimi ninafanya nitasifiwa, nitasikia raha, mashaallah, fulani bwana amekusifu leo, juzi nimempa 100, leo nitampa 500 bwana. Na lingine, ayuha alahbabu fillah, Sayyidina Ali alisema alama tatu za kwamba wewe ni mtu wafanya riya ni kwamba yaksalu idha kana wahda, akiwa peke yake. Mfano yasali hapa, yarefusha sura refu, yuko peke yake, hakuna mtu yamuona, yuko nyumbani, atafanya uvivu mara moja, haraka haraka amalize. Wayanshitu idha kana fi nnas, akiwa na watu ana nishati, sauti mzuri, airefushe ile sala. Ni moja alisema kwenye alama tatu za riya ni kwamba ukiwa peke yako una uvivu, ukiwa na watu una nishati, sauti mzuri, wajipanga vizuri. Na la tatu, wayazidu fil amal idha thana alayhi, watu wakimsifu yuko tayari yeye kuzidisha ile amali. Kama yule mimi husali sunna na sunna za kufunga pia nazifunga na nini. Alisema wayankusu idha dham, mtu alimtukana, kwani wewe sauti yako iko vipi? Hata si mzuri hivyo, basi nitawacha kusalisha kabisa mimi na nini. Sema akiwa hakusifiwa basi ile amali yote huiwacha. Hizi ni alama tatu za riya. Inshallah baada ya kuadhiniwa tutaangalia, tumejua riya nini, ni sababu za kuporomosha amali zetu. Tuende siku ya Kiyama iwe amali zetu zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya habaan manthura, hatuna chochote. Account ambao ulifikiria umeijaza tele wewe, ni kama bank account hapa, umekwenda kila siku atia pesa, kila siku atia pesa, uko tayari kununua nyumba, umeenda unajua ziko milioni 20, umeandika cheki wewe cha milioni 20, kimebounce, umeambiwa hata hakuna shilingi 20. Ziko wapi? Zimeruka. Na hapo hapo utasikia vipi ndugu yangu, ukiwa umefanya amali zote, umekwenda siku ya Kiyama yote yaliruka. Na sababu ayuha alahbabu fillah, moja, ikipatikana ilmu, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo sababu ya kuepuka na riya. Inshallah baada ya adhana tutaendelea namna gani tutajilinda na maradhi makubwa kama haya ya riya inshallah. Sayyidina Ali alisema alama tatu za mtu kufanya ria ni kwamba yeye akiwa peke yake huwa ni mvivu, na akiwa na watu huwa ana nishati, akisifiwa yuazidi kufanya, na akitukanwa yuacha ama yuapunguza kabisa. Moja kwenye watu wema aliulizwa, manil mukhlis, nani mtu mwenye ikhlasi ama alama zake nini tujue naye? Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Dini ya sawa ni kwamba wewe wafanya ile amal kwa ikhlas na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu alipoulizwa manil mukhlis, nani huyu mwenye ikhlasi, ama hujulikana vipi mtu?
Almukhlisu alladhi yaktumu hasanatihi, ni mtu yaficha yale mambo yake mazuri, kama yaktumu sayiati, kama yale machafu huyaficha, hataki watu wamuone, basi na mazuri yake pia huyaficha, huyaficha yale mazuri pia huwa hataki watu wamuone. Na utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale watu saba siku ya Kiyama watakaokutiwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mmoja wao ni mtu alitoa kwa kulia mpaka mkono wa kushoto haukujua, wacha watu kujua. Ayuha alahbabu fillah, kaifa takunu alwiqayatu min arriya? Maradhi kama haya ambayo hata daktari akiangalia hayaoni, tutajilinda vipi nayo? Shetani ametuandama, ni moja kwenye sababu ya kwamba amal tumezifanya za kutupeleka peponi, alifanya kazi juu chini kutuharibia ile amal, tukienda kule kumbe kwenye benki yetu hakuna chochote. Sasa kujilinda ni vipi ayuha alahbabu fillah? La kwanza, dawamu taalluqi billahi jalla jalaluhu, uwe wewe umeshikana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akulinde na shetani. Useme fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Tawakkal Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ujue utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwamba nikifanya kidogo kenye ikhlasi nitalipwa malipo makubwa kuliko huyu mja ambayo nafanya kumimpress yeye, yeye mwenyewe mhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaka yako na Mwenyezi Mungu iwe yenye nguvu, na ukumbuke huyu ambao unamuonyesha, huyu ambao unafanya kumridhisha, yeye pia ni maskini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema kwenye sura Fatir aya 15, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ndio maskini mafakara mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anacho cha kutosha, wa kutafutwa radhi ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, si huyu mwanadamu, yeye mwenyewe yomhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, ayuha alahbabu fillah, ni mujahadatu nafs, utete na nafsi yako na hawa yako, kutokupeleka kutafuta radhi za wanadamu. Ujue lengo wewe hapa umeishi ama waishi, una muda mchache wa kuchukua hizi amal kwenda nazo akhira. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, zawadi zako wewe umezitia kwenye begi, basi hakikisha umetia loki, shetani asipate kuingia kuziharibu ama kuiba. Sasa mujahadatu nafs, uwe waenda mbio juu chini kujikumbusha shetani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya ile mujahadatu nafs, moja kwenye wanazuoni alisema Al-Harith Al-Muhasibi rahmatullahi alayhi, man ijtahada fi batinihi, mwenye kwenda mbio kufanya jitihadi ya moyo wake undani wake, basi alisema warathahu Allahu waratha husna muamalati dhahirihi, pia unje wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huutengeza. Ukitengeza ndani, ukienda mbio kutengeza nia yako ikawa ni mzuri, basi na ile amali yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama unje wako hukupa uni uzuri. Waman hassana muamalatahu fi dhahirihi, na mwenye kufanya uzuri nje yake na ndani yake, alisema pia akaenda mbio, warathahu Allahu ta'ala alhidayah, Mwenyezi Mungu humpa uongofu. Alisema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ukienda mbio kwamba wewe wafanya, shetani wajaribu kukutoa kwenye njia sawa, waregea, waiangalia amal mwanzo nia ni mzuri, mara katikati ukapata watu kukusifu, waanza kupamba, kwa nini? Ukajinyorosha tena, umefika mwisho, ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mujahadatu nafs, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe, itakuwa ni sababu ya ile ria kutopatikana.
Yingine ayu alahbabu fillah, alhirsu ala kitmani alamal, uwe unapupa ile amali nzuri ukifanya kuificha, isiwe mwenye kutaka kuonekana. Mara nyingine kufanya amali kuonekana ni nzuri, watu hawataki kutoa msikitini, watu wameombwa, nani amsaidia kama huyu? Ukasimama ukatoa kama masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitisha mchango, nani atasaidia hapa? Mmoja akasimama kusaidia, si kwamba wewe wajitoa watu wakuone. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dalu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kuonyesha watu njia ya sawa na yeye pia hupata thawabu kama wale wote wakitoa, na yeye pia yapata thawabu. Sasa amali nzuri uwe wazifanya kwa siri, kama walisha watu, kama watoa, wafanya, hakikisha iwe vile vile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hata watoa mkono wa kulia, huyu wa kushoto usijue. Wacha kuwa wewe watangaza ni mimi nimefanya na nilifanya mahali fulani na mahali fulani, utakwenda mpaka utateleza, shetani akuharibie ile ikhlasi yako, iwe ile amali imebadilika, iwe ina ria, ni kutafuta kusifiwa na watu. La nne, ayuha alahbabu fillah, an-nadharu fi awaqibi riya wa nataijihi, uangalie na uzingatie mwisho wa ria ni nini. Ni ile kwamba amali yako unaoifanya ukiendelea kufanya na ria, mwisho wako ni motoni. Ukishajua hayo utakambali na ria, utajua kwamba mimi nikiendelea hivi nitaenda niume vidole vyangu nione amal chungu mzima nimefanya ambayo yaweza kunipeleka daraja kubwa sana peponi, yote nimeporomosha kwa ajili ya kuonyesha watu. Ujue kwamba ukielewa ile kwamba ina malipo mabaya ile ria, utakuwa unakaa mbali nayo. Ingine ayu alahbabu fillah, istihdaru muraqabati llahi ta'ala, wewe kwamba ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaniona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali yangu yuaiangalia moyo wangu saa zote. Naweza kuonyesha watu kwamba mimi nafanya khairi na kila kitu, wote wakaniona kwamba mimi nafanya khairi, lakini Mwenyezi Mungu yuajua nia yangu, yuajua kwamba nikiwa nimefanya kutafuta radhi za watu kama hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema inna Allaha kana alaykum raqiba, na alisema Subhanahu wa Ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wako wameketi, malaika wa Mwenyezi Mungu yuaiangalia moyo wako, yuaelewa. La mwisho ayu alahbabu fillah, alisti'anatu billahi ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanye wewe ile amali unayofanya iwe yenye ikhlas. Saidina Umar akimuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola, naomba amali yangu nitakayo kuifanya iwe ni yenye ikhlasi, shetani asiwe ana fungu lake kwenye amali yangu. Uwe omba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhie ile amali yako isiwe yenye kuharibika. La mwisho ayu alahbabu fillah, kuchunga wakati. Abi Dharr Al-Ghaffari rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu alisema kwamba qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hili ni muhimu. Alisema, aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaita ar-rajula ya'malu al-amala min al-khair, onaje kwamba mtu akiwa amefanya jambo la khairi, amejenga msikiti, amejenga mahali pa mayatima, yuwasaidia kila siku fulani, yuwasaidia walimu, yuwafanya mambo ya khairi. Alisema alafu na watu huwa wanamsifu, huku yafanya khairi na watu huwa wamemsifu. Yeye nia yake si watu kumsifu, alifanya as a result ya hiyo watu sasa huwa wamemsifu. Manake utakuwa mpaka waogopa sasa kufanya. Wewe ukifanya jambo mashallah ni fulani amefanya, na wewe huko hapo wanadamu utafurahi. Hakuna mtu apenda kutukanwa. Umesifiwa mahali mashallah, utafurahi. Lakini Mwenyezi Mungu Tilka ajilu bushra almu'min, hiyo ni kwamba ametangulizwa ama kuletewa haraka ile bishara kwamba kuna mazuri yanamngojea huko mbele, amepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukasikia sifa mzuri ya mambo mazuri unayozungumzia unayofanya, ni kwamba wewe uchukue bishara kwamba Mwenyezi Mungu ameridhika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeneza ilikuwa lapitishwa, watu wanamsifu yule mtu kwa vibaya, akasema wajabat. Siku nyingine apitishwa lingine, watu wanamsifu kwa sifa mzuri, akasema wajabat. Baada ya kuulizwa, kwa nini ya Rasulullah ulisema wajabat la kwanza, la pili wajabat? Alisema antum shuhadaullahi ala al-ard, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu juu ya hii ardhi, mkamsifu mtu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia peponi. Na akawa mtu watu wanasema alhamdulillah, tumepata salama na yeye huyu, ha? Alhamdulillah, amestirika, ameondoka duniani, watu watapumzika na shida zake. Ujue ni alama ya kwamba wewe pia wajabat lakan nar, waenda motoni. Sasa mtu kusifiwa si shida, watu wakusifu na wewe pia kufurahi si shida, lakini hapa anakuangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Akiangalia ikipatikana ikhlas, haikupatikana riya, ujue insha Allah utakuwa min alfaizin. Mwisho wa Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqaa rabbih, yule atakayekuwa yataka kukutana na Mola wake apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apate pepo, yatakana nini? Falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, afanye mema na asimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa yale mema aliyofanya, iwe ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kuridhisha wanadamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali zetu zote azitufanyie zenye ikhlasi, atulinde na shetani wenye shida na matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulie, wagonjwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuendelee kutupa tawfiq. Nasallallahu ta'ala rabbul arshil azim an yanfa'ana bima 'allamana wa an yu'allimna ma yanfa'una. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز غفار يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على